Cha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma. Baba kati ya mimba mwanafunzi mdogo sana, kaambiwa atoe lakini baba kagoma.
Mtu mzima mwenzangu, mkwe sijui niseme Mkirumi mwenzangu, karibu sana katika mji wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi bwana, kwa kifupi naitwa Majaliwa Alifaki, au unaweza kuniita Maja Bey Mshaksia. Hii ndo familia yangu. Huyu hapa mimi ndo mke wangu, ndo mama yenu huyu. Huyu ndo shemeji yako, huyu ndio mama Maliki. Lakini umaarufu wa ndani tu anaitwa Mama Migomba. Huyu ndio mama yake mzazi Maliki.
Ndiyo.
Ehe.
Ni kweli kaka, Maliki sisi ndo kila kitu kwetu. Maliki sisi ndo roho yetu. Maliki sisi akituambia jambo lolote lile tunamsikiliza na tunamtimizia. Karibu sana kakaangu nyumbani kwetu.
Aya, mimi niseme asante mzee. Lakini pia nimefurahi kufika hapo. Na mimi nimekuja kwa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kutambua mwanangu anapokwenda. Lakini jambo la pili, kufahamiana nao ambao naenda kukutana nao ambao ni wazazi wenzangu. Bwana. Maana mimi ndiye mkwewe Maliki. Bwana. Jambo la kwanza nimefurahi, nimepaona na nimejua sasa mwanangu anafikia wapi. Lakini hili jambo la pili kiukweli niwapongeze, ni wacheshe na ni wakarimu mno. Lakini jambo la tatu ambalo sio jambo, ni jambo zuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni jambo lina ugumu kidogo katika kulipokea. Lakini mimi niwaambie tu kwamba kimsingi mimi nina msiba.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Haya, huo msiba wa nani tena?
Aliyefariki ni ndugu yangu, lakini sio ndugu yangu sana kusema kwamba ndugu yangu kivile, hapana. Ni unajua mkikaa muda mrefu na mtu mmezoeana, mwisho wa siku mnakuwa kama ndugu. Ndiye amefariki.
Sasa hili jambo letu la harusi sitabidi lisogezwe mbele.
Hapana. Hii harusi sidhani kama itasogezwa mbele, kwa sababu katika mambo matatu ambayo aliyasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanatakiwa yafanyike kwa haraka, sisi yametufika mambo mawili. Ikiwemo ndoa.
Ndoa, kusilimishwa na kuzikwa.
Ndio. Kwa hiyo hili nalo kwa sababu ni jambo la haraka, kwa hiyo litafanyika. Sisi tutazika kwa haraka na nyinyi mjitahidi mje kuoa kwa haraka.
Maana Mwenyezi Mungu anasema katika dini yetu mtu asicheleweshe kuolewa.
Ndio.
Ndoa ikipatikana ifanyike.
Ndio.
Mtu asichelewe kuzika, anapokufa azikwe. Namuona mwenyewe naye hapa tena kashabadilika rangi.
Mimi mwenyewe nilishavuruga, yani akili yote ilihama.
Sawa bwana, kwa hiyo bwana, kwa hili mimi nasema tushirikiane. Lakini samahani kidogo, nakutania kidogo. Uliwahi kuwa baharia baharia wewe? Naona kidogo kama mjanja mjanja.
Mimi na mambo mengi. Na huko nilipita pita huko. Labda kingine tu mimi niwaambie, kutokana na jinsi nilivyo, nadhani mshenga nishaongea naye. Mimi kwangu pale sihitaji sherehe. Mimi kama sherehe basi zifanyike huku inshallah. Ila kwangu pale kidogo sherehe sihitaji. Kwa hiyo tunaweza tukafurahi huku bwana. Kwa hiyo karibuni sana mje kuoa, ila sherehe tu zile vurugu vurugu ndo sizihitaji.
Maana mpaka kupiga nani kile kigoma cha Uruguay.
Au kufanyaje kama mtaridhia.
Kupiga sijui beni, matarumbeta. Utaki mashaka hayo.
Sio beni mzee, ni bendi.
Ah.
Poa koko. Unajua unachokifanya mimi unakuwa kama unanilocha. Alafu unavyonichukulia baridi mimi moyoni mwangu unaumia, alafu muuni unajua akipenda kapenda kweli. Unajua ni time moja na kuchukua na kuleta katika madimbu yetu ya mabali yetu ya mtaani kibaharia nikuchane. Nikupangilie ndombolo jinsi gani moyo wangu unaumia kwa ajili yako. Alafu mimi nazidi kuumia kila siku nikisikia minyumbuliko yako kwa watoto wa bondeni, unawabariki watoto wa bondeni, mimi wa juu unanikataa. Alafu najua kabisa ukaribu wetu mimi na wewe. Nibariki basi nipe mchezo.
Sikia Ninja, mimi siwezi kukunjulia. Kwanza ni rafiki mkubwa sana wa kakaangu. Wewe sahau kuhusu hilo.
We nini mchumba, tuliza matako mavi apate kutoka mchumba. Nisikize basi nikupangilie ndombolo au vipi? Mimi kakako shoga yangu, baridi kibampani naishi naye kisela. Lakini sasa ile jambo linakuwa la siri. Kwa mimi nikikubinjua tukipiga mibingilito yetu wewe na kumchana kakako kwamba leo nimepiga hivi, leo tumeenda juu ya bati, maana yake michezo yote mimi sinajua naipenda. Wewe cha msingi ni kunjulie nafsi unaifanya siri, wewe unaenda kumchana kwani?
Sawa, ila hizo habari zangu unazosikia za kusagamua, sisagamua ni bure. Hapa unapewa burudani kutokana na dau lako. Kwa hiyo pesa nyingi unapata vingi.
Sikiliza mchumba, hasara leo pesa makaratasi. Unajua naweza nikaingia mtapili nikalikuta ng'ombe nikalikamata nikaliweka chini nikalibonda, nikalibonda, nikaingia mfukoni nikakutana na madusko kimazingira baridi barafu. Lakini sasa mimi lango iendegi bure. Mimi unajua napiga michezo yote nje ndani. Hema sala mbele nyuma. Nasikia unavosaga bua si baridi?
Sawa, mimi hapo ukinipa 30,000 tu, utafanya chochote unachojisikia.
Sikiliza sasa nikupangilie ndonga. Hiyo 30 sio ke? Sio kesi cha msingi mimi nakutafuta leo. Mimi nataka hiyo shule leo, lakini nataka michezo kweli. Unifinye kweli. Au vipi?
Hapo wewe tu, lakini iwe kweli, mimi habari za ubabai sitaki.
Wewe usiwaze, mimi baridi mimi nakutafutia madusko leo na kucheki baridi kibampani. Au vipi? Ah, kokwa we. Yaani dusko lako shilingi 30 liende kirahisi rahisi yani. Una take easy yani, nikupe shilingi 30 uende nayo yani. Wewe kala kona kubakia hiyo putululu hiyo. Yaani naruka nalo hilo majoka, nakwambia na kilivyo kwa chembamba na kirusha juu ya bati na kikamata na kiweka. Mbona utakoma shoga yangu?
Sana.
Habari zenu?
Kwema, sijui.
Mi mzima. Jessica shoga yangu, una yale yale au una mengine?
Bibi we, hebu achana na mimi.
Haya bwana, naona mnaelekea senta. Mi bado sijakamilisha rejesho, nadaiwa 4,000 tu.
Alo 4,000.
4,000? Wewe dari bengo wa marejesho imekuwaje shogangu?
Marejesho hayana ufundi, kuna kupata na kukosa. Na pia biashara yangu haijaenda vizuri, ndio maana nimekwama.
Tajiri, hebu muonyeshe kwanza jeuri ya pesa. Hebu mlipie 4,000.
Sijasikia vizuri. Kwani ni 8,000 au 4,000?
4,000 tu.
Aya, twende, mimi nitakulipia 4,000.
Asante sana dada Eke.
Na siku nyingine upunguze kujishaua, kujifanya mjuaji.
Basi msinichambe sana, nimekoma. Sasa hivi nitakuwa sifungui tena kidomo changu.
Kifunga. Tuondoke udugu wangu.
Ni kweli yasemayo, na hiyo inatokea kwa vijana wengi sana, ila kwangu mimi nataka iwe tofauti na kuonyesha vijana wenzangu kwamba inawezekana.
Hilo linawezekana, eh? Linawezekana kabisa, na mpaka sasa kwako wewe limeshawezekana. Ila sasa ninachohofia mimi, usije ukauziwa mbuzi kwenye gunia alafu ukamwacha mtoto wa watu. Kingine pia, si baba yake si unamuona yule alivyo? Eh? Si unamuona mwenyewe?
Kwa hiyo Bwana Mshenga, na wewe mpaka sasa hivi upo katika ile imani kwamba kabla hujamuoa mwanamke lazima ufanye naye mapenzi ili ujue kwamba anakuwezea au la.
Sio mimi tu, bali vijana wengi wa sasa ndio wapo kwenye hilo.
Kwangu mimi nataka iwe tofauti sana, na hayo mambo kwangu sio muhimu, labda tu nikutoe hofu kwa hali yoyote ile ambayo nitamkuta nayo Ndasa, mimi nitaishi naye hivyo hivyo kwa sababu nampenda sana, na sifikirii kama kuna lawama yoyote ambayo utakayoipata kutoka kwa wazazi wangu au kwa watu ambao wametuzunguka.
Sawa. Yaani mimi ujue nilikuwa na kupima upepo tu ili nikujue ni kijana aliye makini au ni kama vijana wengine. Ah, lakini hapo ndugu yangu nimekugundua uko strong yani.
Ondoa shaka tu. Yaani sasa hivi kinachofuata wewe jiandae, Ijumaa sisi tukachukue jiko letu.
Au sio? Ah, jambo litaenda sawa. Mimi naomba Mungu sana, eh?
Sawa bwana, vile vile kila kitu kitaenda kwa sawa.
Safi sana. Naona leo mmerejesha marejesho kwa wakati. Siku zote ingekuwa kama hivi, hata kampuni ingewapongeza na kuwapandishia viwango vya mikopo.
Ni kweli mwalimu unachokisema, tunashukuru sana. Mikopo inatusaidia sana sana. Na kama humu ndani wengine watoto wao wameachika, wamerudi manyumbani, so majukumu yameongezeka.
Hey, mbona kuachika?
Hilo ndo tatizo lenu. Hakuna hata siku moja jambo likaisha kwa amani bila chokochoko yoyote. Hayo mambo na marejesho wapi na wapi?
Hamna mwalimu, si mind, tunaongea tu kufurahisha center ili watu wasinuke midomo.
Sawa, lakini sio kuleta vurugu.
Samahani mwalimu. Jamani wana kikundi wenzangu, naomba kualika shughuli ya mwanangu Ndasa. Anaolewa Ijumaa hii. Nyote mnakaribishwa.
Mzee Madebe Inakuwaje mwanangu achuzi? Shosho, ura ura, skangaga stopa mwanangu, naona umenyili mwanangu, umetulia. Vipi freshi?
Yaani Dole Gumba umekuwa na maelezo mengi sana. Eh? Unaongea maneno mengi mpaka sijui najibu ipi. Haya ya mwanzo yote nishasahau.
Nakujua mzee wangu Madebe, wewe ni mwingi wa habari. Ndio maana hata kazi zako zote zinafanana na wewe sawa sawa. Maana huwezi kuwa dalali au ukamiliki kijiwe cha kahawa bila kuwa mwingi wa habari au mjavi wa habari kama wewe.
Unaona sasa maelezo yako, mambo yako mawili mawili. Eh? Haya, za masiku.
Da. Sasa sijui ni mzee wangu nikwambie njema au mbaya, maana maji yameloa na mvua.
Nini shida?
Mdogo wangu Zena ananichanganya sana, ananichanganya sana mzee wangu.
Sijakuelewa. Eh? Amefanya nini?
Zena mdogo wangu hataki kwenda shule kabisa. Zena nimemsihi sana arudi shule, kakataa kata kata. Na cha ajabu mzee wangu, Zena mimi ananiambia heti yeye hana kipaji cha elimu. Eti bora mimi nichukue pesa zangu mimi nimpe Zena akafanya biashara tama mantilie kuliko kurudi shule. Hapo ndipo napogombana na Zena mdogo wangu.
Ah. Bwana Dole Gumba, siku zote wa moja apewi mbili. Na usilazimishe maji kupanda mlima.
Mzee Madebe, una maana gani mzee wangu?
Yaani mabinti aina ya Zena katika karne hii wamebaki wachache sana. Na vile vile mimi nimpongeze Zena kaamua kusema ukweli. Kwa hiyo kusema kwake ukweli kutakuepushia wewe kuzitia maumivu pesa zako. Sasa wewe fuata alichokuelekeza ili uzipunguzie maumivu pesa zako. Sawa? Kwa heri.
Huyu mzee, huyu mzee vipi? Mimi nilikuwa namheshimu namuona mzee Madebe, kumbe debe moja mwanangu.
Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma, upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa
Shoga yangu nimekumbuka. Hivi uliongea pale ni kweli au ulikuwa unataka kuwafumba midomo wale? Maana haiwezekani huyo mwanao juzi tu katoka kuachika hata wiki hajamaliza. Eti leo anataka kuolewa mara ya pili.
Kila mtu na nyota yake, huwezi amini. Ndasa ameachika wakati yuko njiani akiwa na mizigo yake, akakutana na bwana. Yule bwana anampenda na amesema anataka kumuoa. Pia ana haraka na ndoa hatari. Hataki kufanya naye chochote kile mpaka ingie ndani ya ndoa. Basi sisi tumeshapokea mahali na ndoa Ijumaa.
Kama ndo hivyo ana bahati. Kama kaolewa mara ya kwanza na kaachika, anapata ndoa ya pili tena. Ana bahati huyo mtoto. Wengine hata hatuna nyota hizo.
Ila kweli najua visokolo kunywa wamekaa ukolo juu, macho juu juu, kutaka kujua tu hiyo ndoa ipo au hakuna. Ila tu wasubiri Ijumaa wajionee wenyewe.
Na wewe mbona siku zinapita lakini hatuoni sare wala michango?
Tumetaka kufanya haraka haraka na kimya kimya tu kwa sababu Ndasa ametoka kuachika juzi tu na wewe mwanaume ana haraka na hiyo ndoa. Haya, tunaanzaje kujiandaa ndani ya wiki moja tu?
Ila kweli ndugu yangu, maana sasa hivi mambo yalivyokuwa magumu, bora hata mvofanya maamuzi hayo.
Hilo nalo neno. Haya, karibu.
Haya bana, asante, mpe hongera zake.
So kweli pale alikuwa anatafuta keki kunyamazisha nini pale darasani. Na pia mimi sioni kama kuna ndoa pale.
Nyie wala siwaumize kichwa. Ijumaa hata sio mbali, tusubiri tujionee.
Nyie huenda ikawa kweli. Labda mumeo alimfuma neno ya bwana anataka kumuoa ndio kamwacha.
Sidhani. Na kama kutokuwa na ndoa basi akufoje? Si mnamjua Madebe, pengine ana mipango yake. Huwezi kujua.
Jamani, yeye na sisi tupunguzeni umbea. Iwe kweli siwe kweli utajijua wenyewe. Sisi tuendeni, tuna mambo mengi ya kufanya.
Ni atatushinda.
Umbea tu.
Mdogo wangu, na hiyo pesa itaingia. Nitakupa 20,000 kwanza. Katika ile 50,000 niliyokuahidi itabaki 30,000. Kwa hiyo kazi kwako kupambana.
Dako, kwa ile mimi hata bado siamini amini. Hivi unavyoona Ninja anaweza kukupa 30,000 kweli wewe?
Kwa nini asinipe? Kwanza kashasikia habari zangu za Nzagamuano. Kwa hiyo kadata hatari. Na usiokijua Ninja anahonga. Kwa hiyo nikishamtia kiganjani tu nitakula pesa pale mpaka nichanganyikiwe.
Haya, na mimi baadaye nitaenda kukutana na mzee Madebe nimpigie kizinga. Kama atanipa hela ataongezea.
Hey. Haya, usijali. Mimi akishancheki tu nitakutafuta tujue namna gani ya kutoka.
Haya poa, ila usichelewe. Unamjua kaka yako. Akija hapa mimi sina la kumjibu.
Anakomoa meno hayo. Ndio maana. Na kama mandazi ya mchana rubaki.
Ah, mimi sipiki mchana huu. Wewe kama unataka nenda kapike. Yale mandazi nenda kachukue hapo.
Yapo manga?
Matatu.
Takula hayo hayo na vijuisi ninywe basi.
Oya mwanangu Ninja.
Wow.
Ujue mviso busara mwanangu. Kuna wazee wengine mwanangu wanaonekana wazee mwanangu, umri unaenda, unajua nikiwapa shida yangu hao wanatatua, lakini kuna mzee mmoja yeye mwanangu nilikuwa najua ana akili yente yente mwanangu, kumbe pipa mwili afu akili kisoda.
Kwa mwanangu Sadari, mimi kila siku nakupangilia gandonga, au sio? Wazee usiwauzie misumari, wewe unauzia wazee misumari akili zao zinaruka. Mzee gani wewe tukamtibu?
Sio mzee Madebe.
Ah. Kumbe debe chafu. Sasa hujui kachizi lile mwanangu, ile kaa bomu muda wote linalipuka lile. Kalipukaje tena?
Mwanangu. Mimi nimefuata mzee Madebe, kimwona kama mzee wa busara kwenye hiki kitaa, mzee tunamuona makamo, tunamtegemea, anaweza kutushauri sisi vijana.
Vijana.
Kaenda kumpa habari za mwanangu, oya, mimi mdogo wangu Zena anazingua, hataki kwenda shule. Yaani eti baadaye akae na mimi, astay na mimi, akae upande wangu, tumshauri Zena aende shule. Eti yeye anamsupport Zena kitendo cha kukataa shule. Hivi unamuona ule mzee kweli ana akili?
Ngoja kupangilie bwanangu. Ukisikia mtoto mwenzio sio wa kwako, mtoto mwenzio sio wa kwako, mtoto mwenzio sio wa kwako, ndio hiyo. Yaani kwa sababu kimazingira ile pale sio goli lake hajanengeneka kitandani anachukulia baridi kwa sababu atakuruka naye nawe anaweza, ila one time moja wauni si hizo mambo atufagiliagi. Haina mifagi hiyo. Si mwenyewe unaelewa sijui. One time moja sijui unaelewa. Wauni si atuelewagi hizo kodi.
Basopa mzee kazingua mwanangu, afu kanchanganya kishenzi mpaka nikatamani nikasema sometime moja tuchukue wauni wenzetu mwanangu, tumteke mwanangu wa nini.
Yule anatekwa. Anatekwa vizuri alafu anachukuliwa na pelekwa ndani ya ghetto, alafu yule pale anachumisha tembele. Sio sijui Chacha.
Unacheja.
Sasa sikiliza. Hivi mwanangu misumari ya jana ulitoa wapi? Umeona kitu cha jana kile? Nimekula kimoja kama nimekula vitu 100. Nimetulia zangu hapa nikaangalia nikaona kama jari ya maboga haya. Nikachukua mwenzako nikaenda kutoa kitu. We! We! Nikagundua kwamba kitu chochote kinaliwa.
Sikia mwanangu, ule mjani nilipoenda kuchimba kwa yule mzee. Yaani nyuma kule sasa ana nyumba kibao zimetoka pale mpaka mwisho. Alafu nyuma kila nyumba imeachia bomba la mavi. Kwa hiyo kule nyuma ya chonda anapanda hizo bange.
Ndo maana kila nasikia kwamba nikipiga kitu, nikipiga nani kitu, nikipiga ganja, nikipiga kitu, nikipiga ganja, nikipiga kitu, nikipiga ganja, nikipiga kusoma mwanangu wewe.
Pafu bange pafu mavi.
Chukua pale pale, chukua pale pale, chukua pale pale mwanangu, shega au sio?
Sikia Moza, sihitaji kuongea sana, najisikia vibaya sana. Kifupi nahitaji muda wa kutosha kupumzika, sawa?
Sikia nikwambie shoga yangu, unaweza ukanilaumu bure, lakini kwa hii kitu kilichotokea usinilaumu mimi peke yangu, kwa sababu tulishirikiana bega kwa bega. Leo hii anakuja kutokea unanilaumu. Huwezi jua, labda Mungu akuweka fungu lako kwake. Usinilaumu bure.
Sikia nikwambie, hakuna kitu chochote ambacho kitanikuta mimi. Wewe kuwa na amani, nenda kaendelee na mambo yako, sawa?
Hapana, siwezi kwenda, maana ninavyokuona hata huwezi, haupo sawa. Unaweza ukafanya jambo lolote lile.
Siwezi kufanya kitu chochote kibaya. Nimekwambia nenda.
Hapana, mimi naomba nibaki na wewe kwa siku ya leo tu, tushinde wote, maana nakuona hata upo sawa. Nakuomba.
Moza, nimekwambia nenda, mimi niko sawa.
Unaweza ukafanya kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kugharimu maisha yako Kibena, shoga yangu.
Hebu rudisha moyo wako nyuma. Mbona mwanzo tulikuwa vizuri tu? Katika hili ndo nakuja kunilaumu kweli? Sio vizuri. Hebu nisamee rafiki yako na tuishi kama zamani.
Nimekumisi pia mume wangu. Natamani tungekuwa wote muda huu na hii hali ya hewa.
Usijali mke wangu, nimefurahi sana kuongea na wewe. Baadaye nitakutumia hela kidogo uongeze chochote huko.
Usijali mume wangu, kama hauna usiforce. Mimi mko wala sina shida yoyote, maana babangu ananigharamikia kila kitu. Kwa hiyo kama hauna usiforce.
Najua baba anasimamia kila kitu, ila mimi kama mume kuna muda lazima nisapoti juhudi za baba. Kuwa na amani tu mke wangu.
Haya mume, nakupenda.
Nakupenda pia.
Shinikizo la wazazi, umeolewa tena wakati wewe upo kwenye ndoa, chanzo cha machozi, moyo kuuma sana, na ndoa zote kuzitia doa. Ukiwa mkabaji unatafuta timbwili, we dada changu doa unatafuta.
Unatafuta timbwili. Yaani ulichokifanya umenikera. Eh? Wewe nani amekwambia wewe ndio kawaambia wale mapema? Na wala sijaona mantiki ya wewe kwenda kulosoka kule.
Mume wangu, kama nimekosea naomba unisamehe. Nilishindwa kuvumilia dharau zao na kebei zao, mimi nikajikuta tu nalosoka. Ila mume wangu, hata kama tukificha tutaficha mpaka lini? Litajulikana tu hili.
Mimi najua kama litajulikana, lakini sikutaka lijulikane mapema. Eh? Sasa wewe umewashwa na nini mpaka unaenda kuwaambia? Haya, hayo maneno walivyokuambia ulitoboka? Kuna sehemu umepasuka labda umetoka damu? Si maneno tu mtu anasema afu anaachana nayo. Yaani sikupenda hata kidogo tabia yako, na siku nyingine ukirudia utakuja kunijua mimi upande wangu wa pili upoje.
Mume wangu, naomba nisamehe, sitaweza kurudia siku nyingine.
Haya, mimi nimetoka kwa kina Maliki huko, nimeenda kuambia hapa tumepata na msiba.
Eh? Kwa hiyo ndoa hamna tena?
Ndio iko pale pale. Isipokuwa mimi nimeenda kuambia kwanza sitaki watu wengi, lakini pili nilikuwa sitaki makelele hapa.
Sikia Moza, nimeamini wewe ni rafiki wa kweli kwangu, na siku ya leo ingekuwa mbaya sana bila uwepo wako, kwa sababu huenda ningefanya maamuzi magumu kama ambavyo ulisema asubuhi.
Nashukuru kwa kulitambua hilo shogangu. Ila najua nini Kibena? Inawezekana Maliki amepita katika safari yako ya mapenzi ikiwa na kusudi lingine kabisa. Kwa sababu si kila mwanaume unayempenda basi utakuwa naye. Unaweza ukampenda mwanaume afu asiwe kabisa wa kwako au asiwe riziki yako kabisa. Kwa sababu unaona tumefanya mengi, hata kwa waganga tukaenda, lakini hakuna chochote kilichotokea. Tumefanya juhudi nyingi, lakini zote zikagonga ukuta.
Moza, haya ni mapito yangu na naamini atapita, lakini itakuwa ngumu sana kuja kumpenda mwanaume mwingine kama jinsi nilivyokuwa nampenda Maliki. Lakini bado nina imani ipo siku Maliki atakuja kuwa wangu.
Tuombe Mungu, kama ni wa kwako basi itakuwa. Tuombe tu Mungu atakusaidia shogangu, hata usijali.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't
Mke wangu, katika maisha yangu kitu kikubwa ninachojali ni furaha yako. Yaani nafanya chochote kinachowezekana ili mradi nihakikishe unafurahi. Ni kweli sina kitu kama wengine, lakini kwa kidogo ambacho napata nahakikisha furaha yako inabaki.
Nafurahi sana kusikia maneno mazuri kama haya. Nikuondoe hofu. Nakupenda. Nakupenda katika shida na raha. Nakupenda katika nyakati zote. Na nakupenda kwa hali yoyote ile. Unajua mimi ni msichana mzuri. Nakutana na vishawishi kibao, ila napingana navyo kwa sababu nakupenda. Niamini, siwezi kuwa na mwingine yoyote zaidi yako, kwa sababu naamini furaha yangu ndo furaha yako.
Lakini usije ukabadilika.
Usijali, ondoa shaka juu ya hilo, na usijali kuhusu baba yangu. Nakupenda.
Ningeacha tu idondoke, sababu pia ikidondoka ndo furaha yangu.
Wow. Nzuri.
Umependeza sana mke wangu.
Asante, lakini pongezi ziende kwako wewe unajua kuchagua. Nguo nzuri sana hii. Nimeipenda kweli. Umenunua wapi?
Nilipita Tandika nikakuta watu wanasaula saula, ikabidi na mimi niingie. Imenichukua muda kuipata hiyo bei yake sasa buku.
Yaani, kwanza pole. Alafu pili, mimi nimekipenda, ni kizuri sana kwa sababu yani mtu akikiona hawezi kujua kama umenunua buku.
Alafu unajua kitu kingine mke wangu, wewe una damu ya nguo. Yaani nguo yoyote nitakununulia wewe inakutoa.
Asante, asante kwa kunipenda, nimeipenda nzuri.
Kweli, na mimi najua leo utanipa vinono.
So.
Niambie.
Mwanangu, kula gani hiyo muda wote mshikaji wangu?
Ndugu yangu kula, huwezi kula taratibu, lazima ule kimapozi mzee. Vipi niambie? Naona wewe si unaenda wapi? Ofisini umemwacha nani sasa?
Pale ofisini nimemwacha Shebi, afu mimi nashuka bondeni hivi nikale na mimi.
Ile mwanangu anapenda kitonga kishenzi. Yaani unatoka ofisini mpaka kule chini kwa mama cha upole kufuata ugali wa buku. Ah, tajiri unanitia aibu mwanangu.
Mwanangu unasema buku, ilo jelo kwangu mimi kubwa kishenzi yani. Afu isitoshe ujue ukila pale maji bure.
Ya, ndo hayo maji ya kudownload mwisho wa siku mnaumwa matumbo sasa hayo.
Sikia, achana na hayo.
Niambie.
Bwana ndugu yangu, maneno yako hujayatupa. Shemeji yako kanipigia mwenyewe.
Ah, nilikwambia lakini mwanzoni kwamba mwanamke wako lazima akutafute, sababu kama alikupigia akakwambia huko mtandao unasumbua, kuna changamoto, ina maana yeye ana shida na wewe. Ila wewe tu wivu wako ndugu yangu. Acha, punguza wivu mzee. Eh?
Basi poa bwana, mimi ngoja niwe ugali wa foleni maanake.
Basi poa mwanangu, baadaye au?
Hivi shoga yangu, maneno alikuwa anazungumza shoga yako pale yana ukweli au alikuwa anatuzuga tu?
Ya kweli ndugu yangu mwenyewe nilimuuliza akaniambia kila kitu. Kwamba yule binti akati anatoka nyumbani alikutana na bwana njiani, akamtongoza. Siku hiyo akapeleka barua. Mwisho wa siku mahali na Ijumaa ndo ndoa, mimi naye tusubiri tu tujione.
Basi ana bahati sana. Alafu kingine shoga yangu, kwanza tuachane na hayo. Leo limenikuta jambo. Si nikosa hela ya rejesho. Nikawaambia wale maslahi kuni na mtaa. Kwanza wamenichamba, wamenicheka. Mwisho wa siku akanigaia. Na ndio maana pale kwenye center ni kuacha wao kisa 4000 tu shoga yangu.
Wewe naye umezidi. Unaongea kabisa kwa kujiamini. Kwani una matatizo gani lakini, eh? Hivi ulivyokuja asubuhi ulishinda kuniambia mimi nikupe shilingi 4000? Hata kama nilikuwa sina 4000 mimi ningetoa hata pesa yangu ya mzigo. Hata kama nilikuwa sina pesa ya mzigo basi ningeenda kuchukua akiba zangu nyumbani nikuletee. Lakini sio kujizalilisha hivyo Mariamu, umejizalilisha. Alafu mimi sijapenda.
Hamna, tatizo nilijiamini sana nikajua nitapata. Alafu pia muda ulikopo umeenda, nikajua utakuwa ushapanga ratiba zako.
Ni kweli nilikuwa nishapanga ratiba zangu, lakini sidhani eti kama ningekosa 4000 ya kukupa wewe ndugu yangu. Ningeenda kuchukua pesa ya mzigo nikupe, ama ningechukua akiba zangu. Ila mimi sijapenda. Unaenda kuwazima wale hela kweli Mariamu? Sijapenda, umenikwaza.
Basi siku nyingine nikiwa na shida nitakuja kukufuata wewe shoga yangu.
Sawa, nimekuelewa, lakini usije ukarudia.
Sirudi tena shoga yangu.
Mimi kitu nilichoshukuru bwana, hawajaniuliza tunazika wapi, na wala hawakuonesha nia ya kutaka kuhudhuria.
Mume wangu, na hata kama ungekuuliza unafikiri ungekosa cha kuwajibu? Na kujua vizuri wewe uishiwagi sababu. Sasa
Ndasa. Za muda.
Salama baba. Naomba niketi na mazungumzo na nyinyi kidogo.
Chukua ndoo hiyo. Aya, karibu tuongee.
Baba, mama mdogo, mimi najua nyinyi ni watu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Na mmenilea tangu nikiwa mdogo mpaka hapa nilipofikia. Lakini pia baba mdogo, najua unanipenda sana. Nalitambua hilo. Na mara zote umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha nikiwa na furaha na maisha yangu yakiwa salama. Lakini mimi nina jambo nilikuwa naomba mnisaidie, na nitafurahi sana kama mtanielewa.
Jambo gani tena?
Ndasa mwanangu, naomba usiogope chochote. Kama una kikwazo funguka tuambie. Eh? Sisi ni wazazi wako. Usipotuambia sisi utamwambia nani?
Mimi sipo tayari kuolewa tena.
Unasemaje wewe? Yajayo kwenye tamthilia ya Timbwili.
Zena. Zena.
Yaani hapa yote ya moto. Nikigusa kama kidonda kibichi.
Akili zako zipo kwamba wewe ulipogoma kwenda shule kwa hoja ya kwamba hauna kipaji cha elimu. Hapo ndipo zilipo akili zako. Sasa mimi nilichomshauri, nikamshauri aunge mkono hoja yako.
Acha nikatimbulike dadako. Ukisikia ule msemo malaya kula ushibe mwanangu, kazi yako ngumu ndio hii sasa.
Sawa, ila kuwa makini, akupe chako kwanza, alafu ndo mfanye mengine. Usije ukapewa shao ukasahau hela.
Yaani dunia hii. Leo mwanafunzi anamfundisha mwalimu wake.
Mimi pia ni binadamu. Kwa nini ananitenda hivi? Na isitoshe mimi nimekaa nimefikiria, sijaona kosa la mume wangu. Kama ni hali ya kipato chake, mbona hilo ni jambo la mpito tu.
Mwache aondoke bwana. Na kuanzia sasa mimi nimeshaga hili, sio baba yake tena.
Ndio kwanza ongeza feni.
Feni ndio mwisho hiyo hapo iongezeke.
Chukua hata ile dela pale unipepee jamani.
Sana kupepea vipi wakati hutaki kuniambia kimekukuta nini huko? Ah. Alafu kama hutaki kunipa hela basi niambie tu. Sio mpaka nikubembeleze.
Sio kwamba sitaki kukupa. Mimi nataka nikupe, ila mfumo wa kukupa ni kwamba twende mimi na wewe.
Mbona unaogopa jela eh? Eti leo ilienda juu, ilienda juu angani. Ndio ukome.
Sasa ninachokuambia bwana, tembo hayumbishwi na mkonga wake. Kuanzia sasa hivi mimi na yeye tushamalizana, nikifa asinizike, kwenye jeneza langu hasisogelee tena, msibani asilie kabisa. Sitaki. Yaani kama atakiuka haya atakuja kujuta.